Kupa yale maswali nilikuambia kuna sehemu moja tulikuwa tumevuka pale. Changanua vipengele vingine vya kimtindo katika dondoo hili, si ndio nilikuwa nimekwambia? Nilikwambia kwanza kuna ulinganuzi. Sara anaonyesha tofauti iliyopo kati ya kizazi cha sasa na kile kizazi cha awali. Uliona mbinu nyingine ya kimtindo? Nyosha mkono. Mbinu gani? Kutupa jogoo na mti wake ni nini hiyo? Sisi tuna bahati ya mtende. Bahati kama mtende ni bahati ya mtende. Bahati ya mtende ni nini? Bahati inafananishwa moja kwa moja na mtende. Bahati ya mtende, si ndio? Kwa hivyo hapo ni bahati kama mtende, ndio maana nasema ni tashbihi, pigia bahati ya mtende. Kupiga jeki, piga jeki ni semi. Hata si semi tu, nasema ni semi, ni msemo ama ni nahau, msemo. Piga jeki. Hutupa jogoo na mti wake ni methali. Si umeiona pale? Unaangalia tamathali za usemi ambazo ziko hapo ni zipi hizo? Vipengele vya kimtindo. Hapa tungesema kuna mbinu rejeshi. Si kuna mbinu rejeshi? Mbinu rejeshi pale nilipokuwa na afya yangu tulishirikiana kutafuta riziki. Si ni awali? Inaitwa mbinu rejeshi au kisegere nyuma. Si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee urithi mtoto wa kwanza ni wajibu. Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Dondoo ni ukurasa upi? Ukurasa wa pili. Nani anazungumza? Yona anamwambia nani? Wako wapi? Nyumbani kwa Sara. Kitabu kimesema ni nyumbani kwa Sara, si ndio? Kwa hivyo hapa nini kilikuwa kinaendelea, kichocheo cha kauli hii? Hii ni kauli ya mtu mmoja ama hizi ni kauli za watu wawili? Kauli ya kwanza, tusome hapo.
Sara: Sina shaka na kauli hiyo ya hekima. Kimya. Lakini huyo mtoto naye pamoja na mzigo wa familia yake amejaribu kiasi chake. Amewafaa wanuna wake kwa hali na mali. Ninasikia kulipia elimu ya chuo kikuu si lelemama. Jambo hili limewashinda hata wanaume wenye mishahara minono serikalini. Yona: Kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Sara: Si lakini, pamoja na moyo huo mtu hujikuna ajipatapo. Yona: Si neno, lakini sharti ujue kwamba fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza ni wajibu. Sara: Fimbo wanarithi watoto wa kiume, si wa kike. Huyu sasa ana kwake, ndoa ina majukumu yake.
Kwa hivyo unasema hivi, kauli ya kwanza ni Yona anamwambia nani? Sara. Kauli ya pili ni Sara anamwambia nani? Yona. Lazima useme hivi, si unaona ni mbili? Tunaona hata alama za mtajo ziko hivyo. Unasema hivyo hata kwa mtihani. Kuna wakati ililetwa hata kwa KCSE mtajo hivyo. Kwa hivyo lazima useme hivyo. Wako wapi? Kitabu kinasema nyumbani kwa nani? Kwa Sara. Walikuwa wanamzungumzia nani? Neema, jinsi ambavyo alikuwa amefanya nini? Amewasaidia, si ndio? Na jinsi mtoto wa kike anaonekana. Lakini ukisema tu Neema anakupa.
Bainisha suala kuu linalodokezwa katika dondoo hii, samahani. Ni utamaduni. Si unaambiwa fimbo ya mzee urithi mtoto wa kwanza. Si ni mambo ya utamaduni? Na kurithi jinsi utamaduni unataka mtoto wa kiume afanye nini? Arithi mtoto wa kwanza wa kiume ni utamaduni. Bainisha tamathali moja ya usemi iliyotumiwa katika dondoo hili ni gani? Fimbo ni sitiari, si ndio? Ni kufananisha moja kwa moja, si ndio? Au unaweza kusema jazanda pia ni sawa. Fimbo inalinganishwa moja kwa moja ni nini? Ni urithi, si ni urithi? Fimbo ama ni mali? Fimbo, fimbo ya mzee. Jadili umuhimu wa Yona na Neema katika kuijenga onyesho hili. Uliandika nini? Bainisha umuhimu wa Yona na Neema katika kujenga onyesho hili. Umuhimu wa Yona na Neema. Umuhimu nilikwambia unazungumzia nini? Toni. Kwani nilikuwa nimeandika hiyo karatasi wapi? Nimepeleka wapi? Unaeleza toni, unaeleza si toni. Unaeleza kile wanaonyesha umuhimu wao, si ndio? Maudhui gani? Lazima sasa usome onyesho ili. Nilikwambia ni onyesho, si nilikwambia ni sehemu ya kwanza. Onyesho unasoma sehemu hiyo peke yake. Unaona maudhui kupitia Yona, yale maudhui ambayo yameangaziwa kupitia Neema, maudhui gani? Kwanza kupitia nani? Yona unapata nini kwanza? Ubabe dume, si ndio? Au hata si ubabe dume au ukatili. Kwanza ubabe dume ni pale ambapo anamtaka Sara apike na amefanya nini? Ni mgonjwa. Kwa hivyo maudhui ya nini? Ya ubabe dume. Pia unaweza kusema kupitia Yona maudhui ya nini? Ya utamaduni. Si yanaonekana? Na unapata ule mfano uko pale. Anasema kuwa urithi ni kwa mtoto wa kwanza. Urithi unapewa mtoto wa kwanza. Aya, kupitia Yona tunapata sifa za uhusika wengine, si ndio? Anakuza sifa za uhusika wengine kama Sara ni nani? Mvumilivu. Ni mvumilivu. Licha ya zile shida walipitia, alifanya nini? Alivumilia. Kuna Neema. Hoja ni nyingi sana. Kwanza Neema anajenga ploti, mfuatano wa vitushi. Neema kuwasaidia, si ndio? Ndio kunaendeleza hadithi kwa sababu kuwasaidia ni yeye anawaajiria nini? Wafanyakazi. Si ni yeye aliwaajiria wafanyakazi? Pia ni yeye alifanya nini? Aliwasomesha nini? Ndugu zake. Na pia mamake, babake ndiye anashangaa kwa nini hajapigiwa simu aje kumpeleka wapi? Hospitali. Kwa hivyo anajenga ploti. Pia kupitia Neema tunaona maudhui ya nini? Uwajibikaji, si ndio? Anawasaidia wazazi wake. Unapata maudhui ya uwajibikaji, anawasaidia wazazi wake. Haya yanatosha. Nitakuletea hoja.